Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, hii ni siku nyingine na huu ni wakati mwingine kabisa. Karibu katika kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Sasa dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili design kama limefungwa na timu mbalimbali zimekuwa zikiwania saini za wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuungana nao ama kuweza kujiunga na timu zao ili kuweza kuunganisha nguvu na kuzidi kufika kule ambako wao wanataka kufika. Hii ni kamera mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu, kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa mabwana ni Simba Sports Club, ambapo katika kumalizia malizia zile dakika za usajili wao wakaweza kumshusha mtu mzima kuitwa Pa Omari Jobe. Pa Omari Jobe ambaye huyu bwana ndiye ambaye mmoja wa watu ama wachezaji ambao wamesajiliwa na wekundu wa Msimbazi msimu huu katika dirisha dogo. Katika akaunti yao ya Instagram wameweza kumposti huyu bwana na kuweza kuandika karibu Msimbazi Pa Omari Jobe. Sasa basi mimi nikaweza kupita-pita katika comments ambazo wamezitoa mashabiki mbalimbali ama wafuasi wa masuala mazima ya kimichezo katika ukurasa huo wa Instagram wa wekundu hawa Msimbazi Simba Sports. Kuna nyingine za kuchekesha, kuna nyingine zinaweza zikakuonyesha ya kwamba ana uwezo gani huyu kijana na vitu kama hivyo. Sasa nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini kwa uzuri kabisa niweze kusomea baadhi ya message ambazo wamezituma ama wamezicomment watu katika ukurasa wa Instagram wa timu ya Simba Sports. Sasa nikianza na huyu anaitwa Six Tony TZ anasema leteni vyuma ili tukikutana kwenye dabi kiumane kweli kweli, huku akaweka emoji za kucheka. Lakini mwingine akaja kumjibu kwamba mbona kama anatumia eti mbona kama anatumia mihadarati picha tu. Bwana, hizo ndo comment. Lakini ukiachana hiyo anasema nimecheka walahi. Mwingine akamjibu akasema kaka, labda wapunguze tu idadi ya goli zikome. Anasema idadi ya goli zikome, lakini hata tatu. Huyu mwingine anasema Mungu asaidie huu usajili uje kurudisha furaha yetu, welcome champion. Ameandika champion akimaanisha kwamba champion. Ambapo huyu mwingine anasema anajiita Ujugu hapa, yeye ameandika Chelsea bana, huku akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine akuitwa Cox dawa yao ameandika huyu jamaa anajua sana, amesikia Simba tumefungwa juzi na Mlandege, amelia sana airport. Mimi na CEO tumepata sana shida kumnyamazisha. E bwana, kama nilivyokuambia katika comment kuna message za kufurahisha kama hizi, lakini message nyingine watu wakicomment kile ambacho ni cha uhakika kabisa kuhusiana na uwezo wake. Sasa tukiendelea, kuna huyu ameandika kwamba mbona Rastamani wanakuwa wengi kama Chelsea. Huyu si mwingine anaitwa Ravida_memes. Yeye akaandika kwamba mbona Rastamani wanakuwa wengi kama Chelsea. Kama unavyojua timu ya Chelsea kutoka pale London, design kwamba wao nao wana wachezaji wengi ambao wanatengeneza rasta ama wanafuga rasta zao. Sasa design na huyu Pa Omari Jobe naye ana rasta, lakini pia ukiangalia Che Malone Fondoh naye ana rasta na baadhi ya wengine kama Kibu Dennis na wengine. Sasa huyu Lavida_memes akasema kwamba akacomment kwenye ukurasa huo wa Instagram wa Simba Sports na kuandika kwamba mbona Rastamani wanakuwa wengi kama Chelsea, huku akaweka emoji kama ya kushangaa fulani. Sasa kuna ambao wamekuja kucomment katika message hiyo na kuweza kuandika kwamba lengo ni kuiendesha timu kirastamani. Huyu mwingine anaitwa Msafiri Luther underscore, yeye kamjibu Lavida Memes kwamba sasa the Blues wanaingiaje hapa? We dada tuache, sisi tupo na mashida yetu. Na ameandika na nyonye.
Anamaanisha kwamba na nyinyi pambaeni huku, maana ameandika kifupi kidogo, lakini ameandika kifupi fupi, lakini kwa namna ambavyo ameandika alikuwa anamaanisha kwamba na nyinyi pambaneni huku. Sasa huyu mwingine anaitwa King Msolopa akamjibu huyo Lavida_memes kwamba achana na Chelsea wewe. Hizi ni comment mojawapo za kuweza kuburudisha na kufurahisha ama kuchangamsha genge, wenyewe wanasema hivyo. Huyu Emmanuel Mwayombo JR anasema naambiwa jamaa lina uwezo wa kufunga mabao kwa ulimi, huku akaweka emoji ya kutoa ulimi. So poa. Kwa message ama comment ambazo unaweza kuzisoma hapa kupitia hii kurasa ya Instagram ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports katika picha ya Pa Omar Jobes, basi unaweza ukajaribu kusoma na nyingine ukaweza kucheka, huku nyingine zikikuonyesha uwezo ambao yeye anao. Huyu mwingine anaitwa Kennedy 6798 anasema kama unaamini Simba kwa usajili huu haifiki popote, weka like pale, huku wengine wakicomment, huku wakimcomment na kusema acha hizo. Huyu mwingine akasema haifi, sisi tupo, huku akaweka emoji za kucheka. Yote hayo ni kwa ajili ya kuchangamsha genge ama kuchangamsha tu mitandao ya kijamii. Lakini mtu mzima wa kuitwa Pa Omar Jobe ameweza kutua ndani ya Wekundu wa Msimbazi kwa wenye nchi yao, wenyewe wanajiita wenye nchi nguvu moja. Sasa tutafute message ama comment ya kuweza kumalizia. Huyu anasema anaitwa Msinika_wa_Lamal anasema Pa Omar Jobe bonge la mchezaji, unaambiwa anaweza kufunga mwaka mzima bila kula. Wacha mimi niishie hapa, maana meseji nyingi ni nyingine unaweza kusema ni kama za kelele hivi, lakini lengo la hawa watu ni kuweza kufurahi na kuweza tu kuchangamsha katika ulimwengu huu wa kimichezo, burudani na vitu kama hivyo, watu wacheke, wafurahi na vitu kama hivyo. Lakini kazi yenyewe tunaisubiria ya mtu mzima Pa Omar Jobe kuweza kufanya mabala yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports, kwa sababu ndo kashasajiliwa na wengine ndo wameshampisha, ameshaondoka, lakini yeye amesajiliwa, lazima tuweze kuona je yaliyomo yamo. Langu jina ni Alex Mavindi, hii ni kamera ya mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Asante na kwaheri.